E bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida channel hii bana ikuletea matukio mbalimbali na trend sana mtaani. Unayemwona hapo mbele yako ni dada yetu tunamfahamu kwa jina la dada Latifa na mwanaye bana. Dada ambaye saizi hataki kumwacha mwanaye, yupo naye bega kwa bega. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Ah, sisi tupo salama kabisa. Unaendeleaje dada yetu?
Namshukuru Mungu kama hivi mnavyoniona.
Mwanao anaitwa nani kwanza?
Mwanangu huyu anaitwa Tarki.
Tariki. Mambo mzima wewe?
Poa. Ndio.
Unasoma? Leo mbona hujaenda shule?
Mm.
Leo mbona hujaenda shule?
Nienda.
Umeenda? Okay, dada Latifa, habari ya maisha lakini.
Habari ya maisha salama, ndo kama hivi unavyoniona niko na mwanangu. Kuhusiana na matatizo yetu yale, ndo maana nipo naye bega kwa bega, yani sitamani hata hiyo shule yenyewe aende, yani naona kama vile akienda huko ataenda kumchukulia huko huko. Kwa hiyo maana hata shuleni siku hizi nampeleka, namkabidhi mwalimu na hakikisha yuko sehemu salama, ndo narudi nyumbani.
Ah, see. Vipi sasa? Mmefikia wapi? Maana huko inasemekana kuwa mtoto anatakiwa aende. Wewe tumekukuta uko Bennett na mwanao, huruhusu hata aondoke hata sekunde, hata kucheza na wenzake hakuna saizi. Vipi sasa? Mmefikia wapi? Umeshaonana na mama mkwe wako mpaka saizi?
Mimi mama mkwe wangu sijaonana naye, ila anaongea tu kwa watu kwamba nia yake ni huyu mtoto, na amesema, amechachamaa kabisa, anakwambia kwamba huyu mtoto lazima atamchukua iwe iweje. Na mimi nimeshagoma, nimesema mwanangu sehemu yoyote ile hawezi kwenda, yani haendi popote pale, na wala hata afanye hizo mbinu mbinu zake anazozijua yeye za miujiza, sijui afanye nini, mwanangu hawezi kumchukua.
Kwamba haiwezekani saizi.
Yaani hiyo haiwezekani, nishakataa. Kama ni hizo mali, yeye aendelee na mali zake, ameshamtoa mwanae inatosha. Na mwanangu tena wa nini? Aniachie mwanangu. Mbona kila siku namlalamikia anielewi jamani mimi huyu mama? Kwa sababu kila siku namwambia afanye maisha yake na mwanae tayari kashamtoa. Bado haitoshi, anaamua kuingilia hadi kwenye familia yangu. Aniachie mwanangu, mwanangu mwenyewe ndo huyu huyu, sina mwingine.
Lakini yeye alikueleza au hizo za ndani ndani umeisha kusikia kwamba kwa nini ameamua kumkumaria mwanao?
Nimesikia na nimeona pia vile vile, kwa sababu kuna jirani yangu nyumba ya pili ninapokaa ana simu kubwa hizi. Mimi simu ile ya mume wangu sijafungua ili niangalie mambo mbalimbali. Ila kuna jirani yangu ana simu. Kwa hiyo sasa kuna tukio sijui ni nyie sijui ni nani walimhoji, akawa anathibitisha kabisa lazima amchukue mwanangu. Yaani mimi yule jirani alivyoliona lile swala akaniletea ile simu nije niangalie. Nilipokuja kuangalia kweli nimemwona anaongea maneno hayo, japokuwa mimi na yeye hatujaonana mpaka leo. Ila maneno anayoongea ni hayo kwamba atakuja kumchukua mtoto kwa njia yoyote ile ili utajiri wake ukamiliki. Kwa mwanangu kwa kweli hatoweza. Na nimeshagoma, hawezi kumchukua mwanangu, yani aniachie tu mwanangu kwa kweli.
Lakini anyway, tutajaribu kumtafuta mama Hasani na tutaongea naye bana. Issue ni kubwa sana. Umemshirikisha nani na nani katika hili mpaka hivi sasa, kwa baada ya kusikia hizo habari tena zinazidi kuwa kubwa zaidi?
Mtu ambaye niliyemshirikisha kwenye hili tukio ni baba yangu. Baba yangu, mama ndo kama hivyo unavyosikia matukio yake hayaeleweki. Leo yuko huku, kesho yuko huku. Sina wa kumwambia. Anayelifahamu hili tatizo ni Juma ambaye ni kakaangu. Wifi yangu Hadija analifahamu, ambao ni watu wangu wa karibu pia ambao nimewashirikisha mpaka dakika hii kuhusiana na haya maswala. Na baba naye ndo nimemshirikisha ili mradi hata kama ana kinga kinga huko aweze kuturushia ili mradi huyu aendelee kupona. Ya matatizo ambayo wanayataka wao yasimkute. Kwa hiyo ndo hivyo nilomshirikisha ni baba.
Kwa ninavyofahamu kama wifi yako Hadija, yule dada ni dada wa miujiza sana, ni dada wa mambo mengi sana. Vipi yeye anakuambiaje sasa katika hili namna ya kuweza kusaidia?
Mimi kaniambia tu niwe na amani, labda aidha nirizike mwenyewe tu kusema namtoa mwanangu aende huko mama bibi yake anapotaka. Lakini kama sijarizika, Hadija pia kanipa uhakika kwamba mwanao atakuwa kwenye njia salama, hawezi kwenda popote pale. Kwa katika watu unaowategemea, hata Hadija naye ni mmoja wapo.
Kuna rafiki yako bana, fundi kweli kweli, tunamuogopa sana kwa sasa hivi. Tunamuita mama wa kuwagandisha. Juzi nasikia kanyosha mtaa tena.
Kasimamisha watu pale mtaani. Mama Salama ni rafiki yako kipenzi kabisa. Kwa hili vipi yeye analivalia njuga kiasi gani?
Kwa njuga kalivalia na ameshasema kwamba naye pia kwa uthibitisho mwingine ambao nataka nikwambie, kaniambia haiwezekani na wala huyu mtoto hatochukuliwa. Kwa hiyo na mauthibitisho kama yote ambayo kuhusiana na rafiki yangu Mama Salama aliyoyasema, inabidi nimwamini kwa sababu kuna mambo fulani tayari kashayafanya yameshaonekana. Sasa hivi ni mtu hatari. Anajulikana mtaa mzima kwamba Mama Salama ukienda kwake ovyo ovyo unanasa. Kwa hiyo akiwa kama rafiki yangu kashalibeba hili swala, akasema kwamba atapambana nalo mwanzo mwisho, atanisaidia. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mama mkwe wangu kama ameamua kweli kajizatiti, yeye ni mchawi kindakindaki. Kaamua kweli atakuja kumchukua huyu mtoto, yeye afanye hivyo. Kitakachomkuta mimi nitakuwa simo, kwa sababu kama ni maelekezo nishampa na ndo nampa kama hivi. Popote atakaponisikia hawezi kumchukua mwanangu, na mimi mwenyewe sitaki, aniache na maisha yangu. Mwenyewe nahangaika na maisha yangu na mwanangu. Tuko tuna hali ngumu. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kama maisha yangu mlivyokuja kuyakuta juzi, na maisha magumu, nalala chini, na maisha nyumba ninayokaa ya kawaida. Bado tu hayanitoshi, wala yeye haoni huruma. Anataka tena kunichukulia ambaye ni faraja yangu ambayo nimeishika. Hii ndio faraja yangu mimi, aniachie mwanangu.
Da, pole sana dada Latifa, lakini haya yote ni wanasema ni majaribu ya Mwenyezi Mungu. Kuna njia imeonyeshwa ya kutokea. Unamwamini Mungu lakini?
Mungu mimi namwamini kwa sababu bila yeye hata hapa nisingekaa, hata mkanioja ama swali mnaonioji bila yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu namwamini, na mpaka sasa hivi bila yeye hapa nilipofikia nisingekuwepo. Kwa hiyo lazima nimwamini Mwenyezi Mungu.
Basi sisi inabidi tukutie moyo bana. Hata Ayubu alipitishwa kwenye majaribu mengi, ilifikia hatua mke wake akamwambia msaliti huyo Mungu bana tuweze kupona katika hili, lakini Ayubu akasema haiwezekani. Wana wa Israeli walipitishwa katika majaribu ya kutosha, lakini kwa sababu ya imani Mungu aliwaokoa. Sasa wewe tuweze tukakutia moyo kwamba muamini sana Mungu.
Amina, ndamshukuru Mungu. Yaani namshukuru mpaka dakika hii kwa sababu bila yeye nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo kwa upande fulani Mwenyezi Mungu yani ni wa kuabudiwa.
Dada Latifa, sisi bana tupo katika mshangao sana. Lengo ilikuwa ni kumchukua Hasani. Hasani kweli amechukuliwa, ambaye ni mume wako. Sasa amerudi kwa mtoto ambaye ndio mtoto pekee uliye naye. Hatujui sasa hii timu wewe unavyohisi ni timu ya watu wangapi? Ni kweli mama Hasani peke yake au kuna watu wengine nyuma ya mama Hasani wanaotumika zaidi?
Yaani kwa kweli sijajua. Ila kuna kipindi fulani hivi alikuwa anashirikiana na Mama Hadija. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi sijajua kama kwenye huu mfumo ambao unaendelea mpaka dakika hii, sijajua kama na Mama Hadija naye yumo au hayupo. Kwa hiyo mimi sijui kwa kweli kuhusiana na mambo yake ya uchawi kwamba anashirikiana na nani na nani, bado mpaka sasa hivi sijui chochote.
Dada Hadija, dada Latifa, sorry. Dada Latifa, wanasema tahadhari ni bora kuliko tiba. Tahadhari zipi ambazo umechukua kumnusuru huyu mtoto? Maana nikimwona ni malaika wa Mungu, bado mdogo sana sana. Tahadhari zipi ambazo umechukua wewe kuweza kumnusuru huyu mtoto?
Tahadhari nilizozichukua ndo kama hivyo nilivyokuambia, shoga yangu tayari kashaniambia kwamba kuna kinga, na hiyo kinga tumeshamweka huyu, tumempaka. Endapo atakuja mchawi yoyote ambaye anataka kumdhuru anase. Kwa hiyo hiyo mimi namwamini kwa sababu kashawanasisha wengi. Kwa hiyo kuhusiana na mwanangu nikisema sitoiamini lazima niiamini. Yaani ndio hicho ninachojiaminisha mpaka dakika hii. Namsubiria atakaye kuja tu kumgusa huyu aseme anaondoka naye au anafanya lolote kuhusiana na yeye anasi.
Lakini tunavyofahamu wale watu bana hawaji kwa hizo njia mnazohisi nyinyi. Wale wanaweza wakaja kwa njia tofauti. Vipi hapo mmejipangaje?
Yaani Mama Salama, wewe umekuja kwa njia tofauti, wewe umekuja kwa njia ya heri sijui ya vipi, unajua mwenyewe umekuja kwa njia ya kibinadamu. Vyovyote, yani wewe unavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Kwa hiyo huyu kinga alopewa, yani ni kinga ya vyovyote wao watakavyokuja, aidha kimiujiza, aidha kivipi, watapokelewa tu vizuri tu. Yaani kama ni mapokezi wao watapokea.
Na saizi unaishi wapi? Bado uko pale pale au umehama au upo kwa Mama Salama? Kwa sababu unaona Hatujui sisi saizi unapoishi dada yetu.
Mimi ninapoishi hampajui tena jamani, wakati niliwaita nikawaonyesha.
Tulikukuta pale nyumbani. Sasa hatuna uhakika kama bado upo pale au kwa jinsi hali ilivyo umeogopa, umesema ngoja nikimbie kwa rafiki yangu Mama Salama nikakae naye.
Ni hapo hapo mimi ni hapo hapo nakaa, sijahama. Sijaondoka nikaenda sehemu yoyote. Mama Salama kama ni hizo tiba ananiletea tu hapa hapa kwangu. Kwa hiyo mimi nipo kwangu, sijahama. Nilipohamia, mliponikuta siku zile wakati naelezea kuhusu maisha yangu, ndio niko hapo hapo, sijahama.
Kwa hiyo na ule mji mmeudhibiti vya kutosha.
Kwa Mama Salama jinsi alivyonielekeza umedhibitiwa.
Sasa dada yetu, dada Latifa, kuna mtu anasema kwamba umejipanga vipi endapo ikitokea mwanao bana ndio hivyo, ila hatuombi iwe hivyo.
Yaani kujipanga kuhusiana na hilo tukio unalolizungumzia wewe, sijajipanga kusema iwe hivyo, na mimi sitaki ifikie huko. Na ndio maana nimechukua tahadhari kabla ya. Kwa hiyo ina maana mimi bado sijajiandaa kuhusiana na hilo swala la kusema itafikia huko. Ila kama itatokea kwa kweli sitokubali. Yaani hivyo vitakuwa ni vita. Ina maana tayari mimi nitakuwa mimi na yeye mama mkwe wangu kanichukulia kitu ambacho kwenye maisha yangu tayari hii ni kama nani zana yangu. Kwa hiyo anapokuja kunifanyia kitu kama hicho, ina maana kanigusa sehemu ambayo sio. Sitokubali kwa kweli. Tutapambana tu.
Lakini yule ni mtu wa mamizimu, yule ni mtu wa maushirikina mengi, ni mtu wa mauchawi mengi. Hata ndani kwake tulivyoingia, kwa kweli sisi wenyewe tuliogopa. Wewe uoni hata kuogopa wewe ukamuogopa kabisa.
Kama uchawi upo, kama yeye kaupata mimi naweza nikakosaje? Ina maana sasa hiyo ashaamua vita, hata mimi mwenyewe nitaenda kuutafuta tu na mimi huo uchawi ili tuweze kupambana kwa njia za kichawi. Kwa sasa hivi siwezi kuongea kitu kwa sababu najiamini kwa hili nililofanyiwa mpaka dakika hii, na ndio maana nasema haiwezekani yeye kuja kumchukua. Ila kama itatokea labda naekea labda, yani labda ikija kutokea, nishasema yani kama yeye ni mchawi basi ule uchawi alipoupata yeye na mimi nitahangaika na mimi nije niupate ili tupambane kwa njia za kichawi.
Lakini mtoto si atakuwa ameshachukuliwa.
Tutapambana ili arudi.
Ebana mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzipata hizi habari, ni habari za kusikitisha sana. Ni mama ambaye alikuwa anafuga joka ndani, na baada ya kufuga hilo joka likahitaji mali, ili lengo lilikuwa ni kumpa mali. Kwa hiyo likahitaji kummeza mwanae. Mwanae ni mme wa huyu binti anaitwa Hasani, na Hasani akamezwa. Baada ikasemekana kuwa baada ya siku 7 atatemwa ili pesa zimpate yule mama mzazi wa Hasani. Lakini mwisho wa siku hizo pesa hapana, masharti yamekuwa mazito, bado wanamtaka huyu mtoto. Shida ipo hapo, ngoma saizi ni nzito. Kwa hiyo wanamtaka huyu mtoto, na imuona huyu mtoto mdogo, na yeye achukuliwe aende kwa wale watu. Sasa hapo shida imekuwa ni kubwa zaidi, mama haelewi, kule wanamtaka. Unawaambiaje sasa hao watazamaji ambao ndo mara ya kwanza kuzipata hizi habari na wale wanaoendelea kufuatilia, unawaambia nini sasa hao watazamaji wako?
Mimi watazamaji wangu lazima niwaambie, na naomba niwaambie kitu kimoja, kwamba wao waendelee kuniombea Mungu, haya yanayotaka kunikuta au atakaonikuta yasinifikie basi. Kwa sababu huyu mtoto mimi ndo kimbilio langu, yani mimi ndo, yani ni mtu ambaye ananifariji. Kwa sababu nikikaa naye hivi najifariji, namuona kama mume wangu kaniachia kitu ambacho huu ni ukumbusho wangu. Kwa sababu huyo Hasani mpaka dakika hii sijui anarudi lini wala, yani ndo yani kama sasa hivi nishasamehe, nishamshukuru Mungu. Kwa hiyo aniachie tu mwanangu. Ninachoomba watazamaji waniombee tu mambo yaende vizuri tu.
Bana, tumwombeeni sana dada yetu, tumwombeeni sana dada yetu kwa haya anayoyapitia. Dada Latifa, watazamaji wengi sana wanakupa pole, wengi sana wanakuambia pole, wengi wanasema urudi kanisani ukamwombe sana Mungu.
Asante. Mimi kweli nipo tayari, namuomba Mungu na nitarudi hata msikitini, maana mimi sio Mkristo. Mimi ni Muislamu, nitarudi msikitini nitamuomba Mungu wangu.
Ebana, dada Latifa yupo pamoja nanyi, msisite kumwombea wala msikate tamaa, yupo pamoja nanyi, nanyi muombeeni kwa haya anayoyapitia, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinaendelea. Asante.